Kumbuka somo letu siri ya malaika wa saba au ufunuo wa siri ya malaika wa saba. Nitasoma Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 7. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za malaika wa saba, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiria watumishi wake hao manabii. Ndivyo siri ya Mungu itakavyotimizwa kama alivyowahubiria hao watumishi wake manabii. Hebu tuangalie Ufunuo Yohana tena sura ya 11 mstari wa 18, 15 hadi mstari wa 17. Ufunuo Yohana sura ya 11 mstari ule wa 15 hadi mstari wa 17. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vyao vya enzi, katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufunike macho yako niombe kwa ajili ya maneno haya ambayo nimeyasema. Baba Mungu, nakushukuru. Nasema asante kwa sababu ya neno lako la uzima ambalo nimelisoma kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 7 na Ufunuo Yohana sura ya 11 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Ujumbe huu Bwana, naomba utupe neema ya kuweza kuudadavua na kuweza kujua kile ambacho unatamani na unataka tukijue leo. Tunahitaji maarifa katika malaika huyu wa saba ambaye alipiga baragumu na sauti ikasikika katika mbingu, na sauti hiyo iliyosikika kwamba ufalme wa dunia umekwisha kugeuka, umekuwa ufalme wa mwanakondoo. Asante kwa sababu yale mambo yote yanakwenda kugeuka leo, yanakuwa ya mwanakondoo. Hata yale ambayo adui alikuwa ameyateka, alikuwa ameyashikilia, alikuwa ameyakamata, yanakwenda kugeuka leo, yanakuwa kwa ajili ya mwanakondoo. Asante Bwana kwa sababu falme za dunia zinakwenda kugeuka, mamlaka zote zinakwenda kubadilika, kwa sababu iko nguvu ambayo umeiachilia katikati yetu tena, ambayo italeta mabadiliko katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote Bwana, hata maisha yetu ya kila siku yakapate badiliko leo katika jina la Yesu. Uchumi wetu ukatokee badiliko, na afya zetu na mahusiano yetu yakatokee mabadiliko leo katika jina la Yesu. Tunakutamani na kukuabudu wewe peke yako, kwa sababu unazo nguvu ya kutubadilisha katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya Jumanne, nirudie tu kidogo kwa wale ambao inawezekana hawakuwepo, tulielezea vitu kadha wa kadha. Kwanza tuliangalia mambo kama matano hivi. Tuliangalia mambo kama matano. Jambo la kwanza tuliangalia namba 7 maana yake ni nini? Tukasema namba 7 maana yake ni namba ya ukamilifu. Maana yake ni namba ya ukamilifu. Tumeona Mungu akaumba mbingu na nchi kwa siku 6. Ile siku ya 7 akapumzika, na ile siku ya 7 akasherehekea au akaiona kazi yake kwamba ni njema. Lakini tuliangalia pia malaika maana yake ni nini? Neno malaika, tukasema malaika maana yake ni mjumbe, malaika maana yake ni mtumishi, maana yake ni mjumbe anayetumwa au ni mtumishi anayetumika. Maandiko yanasema Kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa 14, je, malaika si kama roho waliotumwa kuwatumikia watakaorithi wokovu? Kwa hiyo malaika ni watumishi, malaika ni wajumbe wanaotumwa kwa ajili ya kazi maalum. Na tunaona katika utawala wa Mungu ametumia malaika mara nyingi sana, ametumia malaika mara nyingi sana. Tunaona wakati Ibrahim alikuwa amekaa kwenye mwaroni wa Mamre, Biblia inasema malaika watu watatu wakawa wanamkabili katika hema yake, na akawakaribisha wale watu watatu, akawaosha miguu yao na akawachinjia ndama aliyenona, akawatengenezea chakula kizuri, wakala wakafurahi. Lakini hawa malaika, hawa watu ambao walikuwa wametokea walikuwa ni malaika. Tunajuaje ni malaika? Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 19 mstari wa kwanza, wale malaika wakaenda Sodoma na Gomora, wakamkuta Lutu langoni, na Lutu akawapokea akawakaribisha. Kwa hiyo tunaona malaika wamekuwa wameonekana mara nyingi sana, Mungu akiwatuma katika shughuli za kimbingu kwa ajili ya kuwaendea wanadamu na kwa ajili ya kufanya yale ambayo yamekusudiwa. Lakini pia haitoshi tu hivyo, utaona hata kwenye Agano Jipya bado Mungu alikuwa anaendelea kutuma malaika. Utaona malaika alimtokea mwanamke mmoja anaitwa Mariamu ambaye alikuwa amekaa katika hali ya kusubiri kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwake yeye bila kujua. Tunaona malaika akamtembelea mwanamke mmoja kwenye kijiji cha Galilaya na akamwambia, umepata neema na wewe utamzaa Yesu Kristo. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 tunamuona Zakaria akiwa katika hekalu anafanya kazi ya ukuhani. Tunaona malaika wa Bwana akamtokea akiwa anafukiza uvumba na akamwelezea mambo makubwa ambayo yanahusu maisha yake. Kwa hiyo tunaona malaika wamekuwa wakitumwa mara nyingi, lakini si tu kwa ajili ya ujumbe, hata mahala ambapo panahitajika wokovu. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5, tunaona malaika walienda gerezani mahala ambapo walifungwa mitume, na wakaenda wakawafungulia mlango wa gereza, wakawaambia nendeni mkahubiri Injili, mkasimame mkatoa ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona malaika wametumika mara nyingi, lakini haitoshi, utaona kanisa lilipoomba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12, soma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema panapo majira yale yale mfalme Herode akainuka ili awatende mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamkamata Yakobo akamuua mbele ya Israeli wote. Na alipoona jambo hilo limewapendeza, akamkamata na Petro. Lakini sasa shida ilikuwa imeshafika siku ya Sabato. Kwa hiyo Petro akapelekwa gerezani akafungwa chini ya ulinzi mkali sana. Ndipo kanisa likamwomba Mungu. Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari ule wa 5. Tunaona malaika au kanisa lilipomwomba Mungu kwa juhudi, likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Biblia inasema Mungu akamtuma malaika wake akamtoa Petro gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona malaika wamekuwa wakitumwa, wakitumwa, wakitumwa tena na tena na tena. Na mpaka leo hii bado malaika huwa wanatumwa kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona kwa habari ya malaika kwamba ni mjumbe. Malaika ni mjumbe au malaika ni mtumishi. Lakini jambo la tatu ambalo tuliangalia, tuliona kwamba malaika huyu wa saba ni mjumbe aletae habari njema. Huyu ni malaika au mjumbe ambaye alikuwa ametumwa apeleke habari njema, apeleke habari njema kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona kwenye kitabu cha Matendo kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza pale tuliona hayo yote. Lakini namba 4 tuliangalia ni malaika mwenye nguvu, kwamba huyu ni malaika kwanza alikuwa na nguvu. Kwa nini alikuwa na nguvu? Kwa sababu ujumbe wake aliokuwa ameubeba alitakiwa autoe kwa nguvu. Autoe kwa nguvu. Na alikuwa kazi yake ni kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini alitakiwa autoe kwa nguvu. Alitakiwa kutoa kwa nguvu, kwa maana ya kwamba kwa namna inawezekana kuna upinzani mkubwa sana ambao alikuwa nao, lakini tunakaona kwamba ana nguvu pia ambazo amezibeba kwa ajili ya kukamilisha ujumbe wake au mission yake. Siku zote kila mtu anayepewa au anayetumwa na Mungu kwa ajili ya kusudi fulani huwa anapewa nguvu, huwa anapewa power, Huwa anapewa uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Utaona kwa mfano, nikurudisha nyuma kidogo kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 11, utaona kuna mashahidi wawili wanaitwa mizeituni miwili, wana wa mafuta. Tunaona hawa mashahidi wawili walisimama katika saa yao au zamu yao na wakaanza kutoa ushuhuda siku kadhaa. Biblia inasema walikuwa na uwezo katika vinywa vyao. Vinywa vyao vilikuwa vina uwezo wa kutoa moto, kumdhuru yeyote ambaye amejitokeza kwa ajili ya kumzuia asitoe ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia walikuwa na mamlaka ya kuweza kugeuza bahari kuwa damu na maji kuwa damu kipindi chote chote cha unabii wao, na mtu yeyote aliyeinuka kuwapinga, moto ulitoka kinywani mwao na ukawala. Hiyo ni kuonyesha kwamba kumbe huyu kila aliyetumwa na Mungu huwa amepewa nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wakati kanisa linaanza, kanisa la Yesu Kristo linazaliwa, tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona kwamba mtapokea nguvu, kwamba kuna nguvu lazima tuipokee ili kuweza kwenda. Lakini pia utaona haitoshi kwamba chochote ambacho watakiwa ukifanye au wewe ukikamilishe hapa duniani unahitaji nguvu. Tunaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, na hebu kukupa haya ili uweze kuona kwamba nguvu inahitajika. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, utaona maandiko yanasema waziwazi kwamba mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapae nguvu za kupata utajiri, ndiye awapae nguvu za kupata. Ina maana kuna vitu hutavipata, kuna vitu hutavifanya kama hauna nguvu. Na ndiyo maana shetani siku zote na majira yote amekuwa karibu sana kuvunja nguvu za watakatifu, kuvunja nguvu za waliotumwa. Kila ulioko hapa kuna nguvu Mungu amekupa ulipokuja duniani, kuna nguvu ndani yako. Lakini kuna mamlaka ambazo ziko duniani au mfumo umetengenezwa duniani wa kuvunja nguvu za watu. Ndio unamkuta mtu ameokoka lakini hawezi kusoma neno la Mungu, ameokoka lakini hana appetite, hana kiu ya kwenda kanisani akajifunza, ameokoka lakini hawezi kuomba, ameokoka lakini yupo yupo tu, maisha yake yako ya kawaida. Maana yake nini? Kuna mahala, kuna mfumo umetengenezwa wa kuvunja nguvu ya huyo mtu ili akae pale pale. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa kubaki pale pale kwa jina la Yesu. Sema nakataa kubaki pale pale kwa jina la Yesu. Lazima nitimize lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kwangu niweze kulitimiza kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tumeona huyu malaika ana nguvu. Jambo la nne, tumeona huyu malaika ana nguvu. Lakini jambo la tano tuliangalia mawingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Tuliona mawingu, upinde wa mvua juu ya kichwa chake, uso wake unaong'aa kama jua, miguu yake. Tuliona vitu kama hiyo. Tukaangalia cha kwanza kwa habari ya mawingu, kwamba mawingu yanawakilisha nini au yanaonyesha nini yakiwa juu ya huyu malaika. Maana yake ujumbe wake una uhusiano sana na ujio wa Yesu kuja kulichukua kanisa. Maana yake ni nini? Maana yake ujio au ujumbe wake sana umekuwa umebezi kwa ajili ya kulitengeneza kanisa, kwa ajili ya kuandaa Wakristo, kuandaa watakatifu walioko duniani kwa ajili ya unyakuo. Lakini pia tukaangalia upinde wa mvua. Upinde wa mvua maana yake ni nini? Upinde wa mvua huu maana yake ni kuonyesha kwamba ni agano la rehema, ni agano la rehema ambalo Mungu ameliweka. Tuliona wakati Mungu ameangamiza ulimwengu wote kwa maji wakati wa Nuhu, na baadaye wakati Nuhu ametoka ndani ya safina akamjengea Bwana madhabahu, akamchukua mnyama aliye safi na ndege aliye safi, akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Baadaye Mungu akasikia harufu nzuri. Kati ya maneno aliyoyasema Mungu, Mungu jambo moja alilosema, aliweka agano katikati ya vizazi au viumbe wote duniani kwamba hataangamiza tena kwa maji, na akaweka ishara ya agano, upinde wa mvua, kuonyesha rehema za Mungu au huruma za Mungu kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa nini huyu malaika ameonekana kichwani mwake ana upinde wa mvua? Kuna upinde wa mvua, maana yake anawakilisha kwamba dunia inatakiwa ifike mahala ikae katika neema au katika rehema za Bwana. Na ndio maana kuna mambo yanaendelea duniani leo mabaya, lakini kwa nini ulimwengu uko kama ulivyo leo? Kwa sababu ziko rehema za Mungu juu ya wanadamu wote ambao Mungu amewaumba. Kwa tumeona kwa habari ya upinde wa mvua unaonyesha rehema za Mungu, kwamba watu watubu na kuacha uovu wao, watu watubu na kumgeukia Yesu. Ndio maana maandiko yanasema zama za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini wakati huu anamwagiza kila mmoja aweze kutubu, kila mmoja aweze kutubu. Maana kuna neema ambayo ipo inayomsaidia kila mmoja kuweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliangalia pia uso wake ulikuwa unawakilisha nini? Uso wake unaong'aa kama jua. Tukasema uso wake unaong'aa kama jua, maana yake anaongelea kwa habari ya injili ya mng'ao wa Yesu Kristo. Maana yake ni mng'ao wa injili wa Yesu Kristo ambaye ndiyo jua la haki linaloponya katika mbawa zake. Tuliona kwamba kumbe injili ambayo ameibeba itakuwa ni injili ya kuponya, itakuwa ni injili ya kuwafanya watu wabadilike, itakuwa ni injili ya kuwafanya watu wakae katika njia ya Bwana na wajue makusudi ya Bwana. Hilo ni jambo la tatu katika kipengele cha tano. Lakini jambo la nne ni kuhusu miguu yake miwili. Tukasema miguu yake hii miwili inawakilisha injili ya Agano la Kale na injili ya Agano Jipya. Na kwa miguu yake hiyo miwili, maana yake anautegemeza ujumbe aliyopewa. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 15 anasema vaeni utayari, vaeni miguu ya utayari kwa habari ya injili ya amani. Maana yake huyu malaika ana utayari kwenye mazingira yote, ana utayari kwenye mazingira yote kupeleka injili, kupeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tulikuwa tumejifunza siku ya kwanza au siku ya Jumanne iliyopita. Sasa naomba unisikilize kwa sababu nataka nipige hatua tena nyingine ya kutoka pale. Kipindi tunachoishi leo, kipindi tulicho leo, dunia tulionayo leo ni dunia ambayo kwa ujumla wake kulingana na taarifa zilizopo, kuna mambo mengi yanaendelea duniani. Na haya mambo yanayoendelea duniani ni umoja au ni moja ya nabii kutimia ambazo tayari Yesu alishawahi kusema. Kuna siku moja Yesu alikaa na wanafunzi wake na wanafunzi wakamuuliza swali, tuambie ni lini au ni nini dalili ya mwisho wa dunia au nini dalili ya kuja kwako mara ya pili? Na Yesu aliwapa kwa mafumbo majibu, akawaambia, mtakapoona ufalme unaondoka kupigana ufalme mwingine, basi jueni yu karibu malangoni. Akasema mkiona vita duniani imetokea kote kote, basi mjue yupo karibu malangoni. Matetemeko ya nchi, majanga kadha wa kadha, almost dunia imeshapita au imeshakutana majanga mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yamekwisha kutokea katika ulimwengu na katika dunia ya sasa. Kwa hiyo ulimwengu kwa sasa umekaa tension sana, na ulimwengu au dunia sio mahala tena pa amani kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa tangu mwanzo, kwa sababu tangu mwanzo Mungu anaumba mbingu na nchi, aliumba nchi ili ikaliwe na wanadamu, ikaliwe na watu. Na ndiyo maana baada ya kuwa ameumba viumbe vingine vyote, wa majini, wa angani na wa nchi kavu, baadaye mwisho wa siku akamuumba mtu. Maandiko yasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili huyu mtu tunayemfanya kwa mfano wetu wakatawale samaki wa baharini. Na ndipo tunaona ile sura ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma mstari wa 7, Mungu akachukua mavumbi ya ardhi, akamtengeneza mtu.
Baadaye akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa tukaona Adamu ametokea, na baadaye Adamu katika ubavu wake akatolewa Hawa, na tayari wakawa watu wawili katika bustani ya Eden ambao Mungu alikuwa amedhamiria kupitia wao wazae na kuongezeka na kuijaza nchi. Kwa hiyo ulimwengu ukaanza, na Mungu alikuwa ameutengeneza ulimwengu uwe mahala palipo salama, mahala palipo pazuri. Lakini mbaya zaidi, tukiangalia kwenye historia kabla ya hapo wanadamu kuumbwa au kabla ya hapo ulimwengu kuwepo, tayari Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 12, ukisoma kuanzia ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9, Biblia inasema kulikuwa kuna vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, na joka na malaika zake nao wakapigana, wala hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana hata mbinguni. Yule joka akatupwa na malaika zake hata nchi. Ukiendelea kusoma utaona kuna mahala Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana ametupwa kwenu mshtaki wa ndugu zetu awashtakie usiku na mchana. Lakini kumekuwa na wokovu mbinguni, kumekuwa na wokovu mbinguni na mamlaka ya Kristo wake. Maana yake duniani, katika nchi na katika bahari, ametupwa mshtaki, ametupwa joka, ametupwa Lusifa, ametupwa kiumbe alileta uharibifu mbinguni, akatupwa na seruthi yake ya malaika na akatengeneza utawala wake hapa duniani sasa. Kwa hiyo dunia ikawa tayari sasa ipo kwenye headache, ipo kwenye matatizo, ipo kwenye changamoto. Kwa nini? Kuna kiumbe ametupwa hapa duniani, na huyu kiumbe alipotupwa hapa duniani akatengeneza mfumo wake wa kiutawala, au akatengeneza serikali yake ambayo kwa serikali yake hiyo ataendesha mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mbinguni walimshinda, na ndiyo maana utaona kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 11, mbinguni walimshinda na duniani nako wamemshinda. Lakini duniani tunamshinda kwa namna gani? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Maana yake lazima tuwe tuna vitu viwili ambavyo mwanadamu ili uweze kupenya lazima uvishibe. Kwanza damu ya mwana kondoo ujue namna ya kuitumia, lakini pia neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda huwa halipelekwi hivi hivi. Tumetangulia kusema kwamba ili upeleke ushuhuda lazima uwe na nguvu. Kuna nguvu lazima uwe nayo ambayo itakusaidia kupeleka ushuhuda, itakufanya upeleke ushuhuda. Maandiko yanasema waziwazi, tumeona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, narudia tena ule mstari wa 8, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Manake wataubeba ushuhuda au ushahidi wa Yesu Kristo. Na ndiyo maana Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, alipoyapokea maono ya kitabu cha Ufunuo, utaona ameambiwa maneno haya ambayo nataka niyasome kabla hatujaendelea pale. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba aliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Kwa hiyo unaona ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe huyu malaika alimtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo akimpa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Na huo unabii aupeleke kwa makanisa saba, na wale watakaousikia wakautenda, Biblia inawaita wanaheri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe uko ushuhuda ambao ili uweze kumshinda aliyetupwa, kiumbe aliyoko duniani, ni vitu viwili. Kwanza, damu ya mwanakondoo. Na ndiyo maana Yesu ilibidi au Mungu ilibidi avae mwili ili kwa kupitia mwili huo aitoe damu, ambayo damu hiyo itawatakasa wanadamu na dhambi zao, lakini kwa damu hiyo hiyo pia itaondoa mambo ambayo hayataki kuwepo yaliyowekwa kwenye maisha ya wanadamu, ambayo kwa damu hiyo hiyo pia ina uwezo wa kumshinda shetani na malaika zake, ina uwezo wa kumshinda shetani na wachawi wake. Kwa nini? Na ndiyo maana ndio kilichomfanya Yesu akavaa mwili akaitoa damu yake. Lakini baada ya kuwa ya hayo, kuna neno la ushuhuda, neno la ushuhuda kwamba alikufa akafufuka, yu hai leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ushuhuda wa wanafunzi waliokuwa wanautoa baada ya kuwa Yesu amefufuka na amepaa zake kwenda mbinguni, ilikuwa wakipita kutoa ushuhuda kwamba amefufuka. Na utaona kuna mahala wanasema kwamba hatuhubiri habari za yeye aliyekufa, tunahubiri habari za yeye aliye hai. Maana yake ushuhuda wao ilikuwa ni kushuhudia kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye aliishi miaka 32, 33 na nusu. Yeye alikuwa si wa kawaida katika kutenda, katika kuamua, katika kufanya yote, na mwisho wa yote alikufa na akafufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapobeba ushuhuda ukakaa nao, maana yake shetani na malaika zake hawawezi kufanya lolote juu ya maisha yako, kwa sababu hakuna jipya ambalo watalileta ambalo halijawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda ambao lazima kanisa uwe nalo. Kupitia huo tunamshinda kwa ushuhuda huo na kwa neno na kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema amen. Sasa ulimwengu wa leo uko attention kwa sababu ya yale mambo yanayoendelea duniani, na kanisa limeingia katika hofu. Watu, ninapoongelea kanisa siongelei jengo, naongelea mtu mmoja mmoja aliyeokoka, kwamba tayari kila mtu aliyeokoka anapita kwa shida sana, anakwenda kwa shida sana kwa sababu ya hali iliyopo duniani leo. Na kwa namna hiyo ulimwengu wote kwa ujumla unasubiri ujio au unasubiri malaika wa saba apige baragumu. Huyu malaika wa saba anasubiriwa kwa hamu, na ulimwengu wetu wa sasa unasubiria malaika wa saba ili apige baragumu. Biblia inasema hivi, tulisoma Ufunuo Yohana sura ya 11 ule mstari wa 15. Nirudie tena kusoma hayo maandiko, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 11 mstari wa 15. Utaona Biblia inasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, maneno haya sasa ndiyo ya muhimu, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Hebu sema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Hebu sema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Unaona, hayo ni maneno yanayotokana na malaika wa saba kupiga baragumu, sauti ikasikika katika mbingu. Na si mara ya kwanza sauti hii kusikika katika mbingu. Tunaona Yesu alipokuwa anabatizwa, anatoka kwenye maji, mbingu zikafunguka, ikasikika sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni huyo. Lakini sauti hiyo pia ilisikika siku Yesu alipoenda na wanafunzi wake mlimani, unaitwa mlima wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Aliwachukua Petro, Yohana, Yakobo, wakaenda mlimani kwenda kuomba. Biblia inasema walipoomba, Yesu akabadilika sura, akabadilika sura yake, na wakatokea manabii wawili wa zamani, Musa na Eliya. Na mitume wa Yesu Kristo, Petro na Yohana na Yakobo, waliwaona, na ndipo Petro akamwambia, Mwalimu, tujenge vibanda, nijenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa. Na maandiko yasema alipokuwa akiyanena hayo, ghafla sauti ikasikika mbinguni ikisema, Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni huyu. Na baadaye ile sauti iliposikika kuja kutoka katika lile wingu, wakawaona wale manabii hawapo, wamebaki na Yesu. Maana yake Yesu ndiye final, ndiye wa mwisho katika kutimiza yote yaliyokusudiwa. Na ndiyo maana sasa tunaona kwenye kitabu hicho cha Ufunuo Yohana, huyu malaika wa saba anapopiga baragumu, falme za dunia zinabadilishwa, zinageuzwa kuwa falme za mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hizi tangu mwanzo Mungu alikuwa amekusudia dunia iwe dunia salama na wakae watu wake aliowakusudia. Ndiyo maana maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Mungu na nchi amewapa wanadamu. Lakini kwa nini leo hii dunia imekuwa kama ilivyo leo? Kwa sababu ya maasi mengi, kwa sababu ya maovu mengi yanayoendelea siku hadi siku, yameifanya dunia iwe kama ilivyo leo. Imeifanya dunia iwe sio mahala rafiki, sio mahala salama pa kuweza kukaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yanaendelea duniani leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu malaika wa saba anasubiriwa, ulimwengu unamsubiri kwa hamu, na atakapokuja akipiga baragumu yake kuna sauti itasikika. Tuliangalia kwa habari ya matukio yanayotokea duniani. Tuliona kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5, Ufunuo Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Katika maono ambayo aliyaona Yohana, alimuona mtu mmoja au alikiona kitabu mbinguni kimeandikwa mbele na nyuma. Na hicho kitabu kilichoandikwa mbele na nyuma, hakuonekana mtu duniani, hakuonekana mtu mbinguni, hakuonekana mtu chini ya bahari ambaye alikuwa na uwezo wa kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Biblia inasema ndipo Yohana akalia sana, maana yake amepoteza matumaini. Akalia sana kwa nguvu sana kwamba hakuna jipya, hakuna lolote kinachoendelea. Lakini kumbe baadaye sasa ndipo mwenye uhai mmoja akamwambia, usilie, maana yuko aliyeshinda, ili akitwae kitabu na kuzivunja mihuri zake saba. Wakati ambapo unafika kuna matumaini yamepotea, fahamu kwamba yuko aliyeshinda, ana uwezo wa kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana. Hebu sema amen.
Amen.
Inawezekana kwenye maisha yako unapita kwenye mazingira magumu fulani. Inawezekana uchumi wako umekuwa mgumu na unapita kwenye hali fulani. Inawezekana afya yako inapita kwenye changamoto fulani na umejaribu kutafuta ufumbuzi hapa na pale, lakini imeshindikana. Nataka nikwambie, wewe sio wa kwanza kufika mahali ukakata tamaa. Hata Yohana aliye mtume wa Yesu Kristo, ambaye alimuona Bwana katika utukufu, alifika mahala akakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitabu kipo mbele yake, lakini hakuna mtu mwenye uwezo wa kukifungua. Lakini mwisho wa siku akapatikana wa kukifungua. Nami natamka hivi, mwisho wa siku, pamoja na machangamoto zote na shida zote na shida zote, kuna ufumbuzi utapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Na inawezekana majira haya kwenye somo hili ni muda wako wa kupata ufumbuzi wa kutoka hatua A kwenda hatua B. Na mimi naamini katika hilo. Naamini katika hilo kwa maana hakuna neno la Mungu huwa linakuja bure. Biblia inasema kwenye kile kitabu ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 58, utaona maandiko yanaongelea waziwazi, yanaongelea waziwazi kwenye kitabu cha Isaya kwamba kama vile mvua inavyoinyeshea ardhi na huwa haiachi ardhi ikabaki yenyewe kama ya kawaida ikawa kavu, lakini matokeo yake ardhi huanza kuchipua majani. Ndivyo lilivyo neno lake ambalo limetoka kwenye kinywa chake, halitamrudia bure bila kutimiza makusudi yake. Na mimi naamuru katika jina la Yesu, neno hili lisije bure kwako na litimize makusudi ya Bwana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema ukiwa umechangamka, kwa jina la Yesu. Neno hili la Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 7, sura ya 11 Mstari wa 15 hadi 17, lisije bure, kama ambavyo malaika wa saba amepiga baragumu na ikasikika sauti, falme za dunia zimegeuka kuwa falme za mwanakondoo. Na mimi leo baragumu itokee kwenye maisha yangu, yale yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu, yale yaliyoshindikana yakawezekana kwa jina la Yesu. Kama vile Musa alipoongoza wana wa Israeli jangwani, lakini walikuwa hawana maji, na ndipo wakayaona maji, lakini machungu. Musa akayabadilisha yale maji machungu yakawa matamu. Ninaamuru leo, popote penye uchungu kwenye maisha yangu pabadilishwe, popote kwenye kushindwa kwenye maisha yangu pabadilishwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Kwa damu ya Yesu ninashinda falme za giza, mamlaka za giza zilizoingiliana kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, ninazishinda kwa damu ya mwanakondoo. Viumbe wa kiroho upande wa giza waliotumwa kushikilia hatima yangu, ninawashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Yesu alikufa akafufuka, yu hai leo kwa damu ya Yesu. Falme za dunia ziwe falme za mwanakondoo. Uchumi wangu ukabadilike, afya yangu ikabadilike, mahusiano yangu yakabadilike kwa damu ya Yesu. Tangu sasa nikae pale Mungu aliponikusudia katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona maandiko yanasema falme za dunia, baada ya kuwa baragumu imepigwa, sauti ikasikika, falme za dunia zimekuwa falme za mwanakondoo. Hebu sema falme za dunia zimekuwa falme za mwanakondoo. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni nini? Maana yake hii, sasa hivi tunapoishi, ulimwengu kwa ujumla haupo chini ya Bwana wetu, haupo chini ya Yesu Kristo, ulimwengu ulioko leo. Na hii ndiyo maana utaona kuna mambo mengi yanaendelea duniani, lakini hatuoni action yoyote ikitokea. Utaona kwa mfano jambo hili tunaliona kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo, ile sura ya 4, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, utamwona Yesu akiwa duniani hali amefunga siku 40. Mjaribu akaja akamjaribu. Kati ya majaribu aliyokuwa amemjaribu, mojawapo ni kumwonyesha miliki za dunia kwa dakika moja. Akamwonyesha utajiri wa dunia kwa dakika moja. Akamwambia, haya yote unayoyaona yapo katika uwezo wangu, na mimi humpa yeyote kama nitakavyo. Unaona ha. Kwa hiyo kumbe uchumi wa dunia, mfumo wa uchumi wa dunia uko mikononi mwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana imekuwa ngumu kwa watu waliookoka kuwa na uchumi mzuri. Imekuwa ngumu, watu wana struggle, watu wanapata kwa nguvu sana, kwa mbinde sana. Yaani mafanikio ya watu wa Mungu ni ya kutafuta kwa manati, ni kuyatafuta kwa tochi. Kwamba unajiuliza, kuomba kote huku naomba, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini bado kula yako ni ya shida. Chakula unachokula wewe unakula kwa shida. Mavazi unaovaa wewe unavaa kwa shida. Vile vitu vya muhimu ambavyo kama mwanadamu ulitakiwa kuwa navyo huwezi kuvipata kwa urahisi. Maisha yamekuwa yamejaa changamoto. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kumbe Mfumo wa uchumi wa dunia kwa ujumla uko chini ya shetani. Kwa mujibu wa mazungumzo ya Yesu na shetani. Shetani anamwambia, nitakupa hivi vyote maana vipo katika uwezo wangu. Maana yake anavimiliki. Kwa maana nyingine, shetani anamiliki uchumi wa dunia, anamiliki mali za dunia, na ndiyo maana imekuwa ngumu kwako wewe kupata huo uchumi au kupata hizo mali. Kwa nini? Kuna masharti lazima uyafanye. Tunaona shetani anamwambia Yesu, huwa ninampa yeyote kama nitakavyo, ila sharti moja, lazima aniabudu. Sharti moja, lazima anisujudie. Hilo ndiyo sharti moja. Lazima upige goti, lazima utoe kafara, lazima ufanye hiki. Hilo ndio sharti moja ili upate mali. Na ndio maana sio kwamba hakuna watu ambao wanapata mali, lakini ukiwauliza wakiwa waaminifu kabisa, umepateje mali? Akikwambia na akiwa mwaminifu kabisa kuambie, unaweza kushangaa kwamba kama iko hivi ina maana kupata sio rahisi. Na ndiyo maana wewe umejaribu, ingawa ulienda darasani ukafundishwa ujasiriamali, umefundishwa ujasiriamali, umefundishwa namna ya kutunza au nidhamu katika fedha, unajua hayo yote, lakini mwisho wa siku bado huoni mafanikio kwako. Mwisho wa siku bado huoni upenyo kwako. Mwisho wa siku bado uko pale pale. Na wakati mwingine unawaza inawezekana sio kweli. Huwa kuna watu Mungu amewaandikia wapate na kuna ambao Mungu amewaandikia wasipate. Sikiliza, kupata ni kwa wote. Maandiko yanasema wakati na bahati huwapata wote. Swala la kupata halina mrefu wala halina mfupi, halina mwembamba wala halina mnene, halina aliyesoma au asiyesoma. Kuna wakati mwingine ziko sheria ziko duniani, au kuna maneno au kuna vipande vya maneno ambapo watu utaviishi. Utaona kwa mfano mtu anakuambia ili uweze kufanikiwa lazima uwe umefaulu shule. Hujafaulu shule huwezi kufanikiwa. Na tumekuwa na msemo huo hata kuwaambia watoto wetu, unajua soma ili uwe na maisha mazuri. Sikiliza, kusoma hakuleti maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa na msemo huo, na msemo huo umetulemaza na umetufunga kiasi ambacho hatuwezi kuona kwamba ndani yetu kuna nguvu. Sikiliza, kila mmoja uliyeko hapa kuna nguvu Mungu ameiweka ndani yako, kuna power Mungu ameweka ndani yako, ambayo power hiyo ndiyo itakufanya uwe mtu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwenda shule ukasoma ni swala zuri, ni swala jema, kwa sababu unaondoa ujinga. Maana yake unapata nuru katika maeneo fulani fulani, lakini bado sio garantii ya wewe kufanikiwa. Na kwa namna hiyo, kwa sababu watu wameambiwa ukifaulu ndio una uwezo wa kufanikiwa, kuna watu wamekata tamaa kwa sababu hajasoma shule, hajaenda shule, au shule yake amefeli, anajiona basi mimi ndio nimeshakwisha. Kwa hiyo hajioni thamani yoyote, hajitumi kwa chochote, ameshakata tamaa. Sikiliza, kufeli shule sio kufeli maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Kufeli shule sio kufeli maisha. Kufeli shule hakuleti kufeli maisha. Kufeli maisha ni ishu nyingine ya kiroho, ni ishu nyingine ya kiroho, wala haihusiani na shule. Kuna watu walifanikiwa na hawajawahi kwenda shule. Angalia kwa mfano, tunamuona Nuhu. Nuhu hajawahi kwenda shule akasoma mambo ya engineering kwa habari ya ujenzi, ila alijenga safina. Unajiuliza, alipata wapi uwezo au ujuzi wa kuweza kujenga safina na hajawahi kwenda shule? Maana yake ndani yake alikuwa na uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndani yake ana uwezo huo. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 35, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, kuna mtu mmoja ambaye aliletwa kwa Musa. Musa wakati anapojenga hema ya kukutania, huyo alikuwa ni fundi. Mungu amemjaza ndani yake roho ya ujuzi, roho ya ustadi, roho ya ufundi, Kwa ajili ya kufanya kazi yote za ufundi na kuwafundisha wengine. Maanake alikuwa na uwezo huko ndani yake. Maanake kila mtu ndani yako kuna uwezo ambao Mungu ameweka. Shetani anachofanya hataki ujue hivyo, ataka ujue hujafaulu shule, huna cheti, hujasoma masters, hujasoma degree. Unajua wewe huna degree huwezi kufanikiwa maisha. Kuna watu wana degree maisha yameyashinda. Kuna watu wana PhD lakini maisha yamewapiga chenga. Kwa nini? Kwa sababu PhD yake haijamfanya apate fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaye Mungu anaweza kufanya ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yake, ila viko chini ya shetani, viko under control. Na shetani amevipateje? Ukumbuke shetani hajaushikilia ulimwengu kwa kuiba. Ameushikilia ulimwengu kwa kufuata sheria. Yuko halali kwa sababu aliupata utawala kutoka kwa Adamu. Mungu alimpa mwanadamu utawala, lakini mwanadamu akacheza akaupoteza utawala, shetani akauchukua. Ndivyo ilivyo leo. Unapokuja wewe umepewa kitu na Mungu, unapocheza katika maisha ya dhambi, shetani anachukua kile ambacho Mungu alikupa, anaanza kukitumia. Kama ni ujuzi anautumia, kama ni akili anaitumia. Kwa nini? Kuna mahala umefungua mlango. Ulipofungua mlango tayari kuna viumbe waliingia, wakachukua vilivyoko ndani yako, wakaanza kuvitumia, wakaanza kucheza navyo. Kwa hiyo wewe ili uvirudishe, kuna jambo la kufanya, lazima vita ipigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru ulimwengu wangu kwa jina la Yesu, ninaugeuza uwe falme za mwanakondoo. Sema ulimwengu wangu ninaugeuza uwe falme za mwanakondoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wangu ninaugeuza uwe falme za mwanakondoo. Hebu sema amen. Kwa hiyo unamwona shetani anamwambia Yesu. Hebu naomba nisome hilo andiko alafu tupige hatua nyingine. Nisome hilo andiko kwanza ambalo linaonyesha kwamba Mungu wa dunia hii ambaye ni Lucifer ana mandate, ana uhalali wa kuweza kushikilia vitu vya ulimwengu huu, uchumi, utajiri ambao upo, na ndio maana imekuwa shida na imekuwa vigumu kwangu mimi na wewe kuweza kuvipata vitu hivyo, na inakuwa hivyo kwa sababu hatujajua nini cha kufanya, ndiyo maana imekuwa ngumu. Lakini pindi utakapojua nini cha kufanya, basi wokovu wako uko karibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo ile sura ya 4, Mathayo ile sura ya 4, Mathayo ile sura ya 4, Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4, nianze mstari wa 6. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Tunamwona shetani anamwambia Yesu, Yesu ambaye ni Mungu, Yesu ambaye ndiye aliumba dunia, anamwambia na kuuzia kitu cha kwako, ili ukipate ambacho ni chako lazima uniabudu, lazima unisujudie. Ndiyo maana utaona kwa mfano katika ulimwengu wa leo na wa sasa, unaweza ukawa umepoteza kitu cha kwako au umeibiwa kitu cha kwako, na mwisho wa siku aliyekuibia akaja akakuuzia kwa fedha, ukatoa fedha yako ukakinunua kilicho cha kwako. Na ndivyo ilivyo pia kwa shetani. Mara nyingi sana vile ambao tunapambana kuvipata Hatutakiwi kupambana kuvipata, lakini shetani anatuuzia vilivyo vyetu. Yesu aligoma hapa, Yesu alikataa hapa. Tunaona Yesu ndiye aliyeumba mifumo yote ya dunia, utajiri wa dunia, lakini anamwambia unajua, hii yote unaiona, fahari yote ni yangu na mimi huumba yote kama nitakavyo, lakini ili nikupe lazima unisujudie. Maana yake ulichoumba mwenyewe ukipate kwa kupiga goti. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mfumo uliotengenezwa katika ulimwengu wa roho ili nipate kilicho haki yangu mpaka nikinunue, ninakataa kwa jina la Yesu. Yesu alishalipa gharama pale msalabani. Sema navunja mfumo huo katika jina la Yesu. Ninavunja mfumo huo, ninautengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mfumo ubomoke, huo mfumo uharibike, huo mfumo uvunjike kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaona mfumo huo ni mbaya, ndio upo leo duniani. Kwa hiyo tunaona huyu anaongea na Bwana kuonyesha kwamba ulimwengu wa leo uko chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya ulimwengu wetu wa leo, tayari huu ulimwengu uko chini ya utawala wa giza. Tunaona hili jambo kuwa ulimwengu uko chini ya utawala wa giza, na kwa namna hiyo malaika huyu wa saba anayepiga baragumu ni wa muhimu sana, kwa sababu tunaona baragumu anayoipiga inasababisha mabadiliko yatokee. Hilo baragumu linasababisha badiliko litokee, ambayo mabadiliko hayo yanasubiriwa leo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona malaika wa saba anapiga baragumu yake, falme za dunia hii zinakuwa falme za mwanakondoo. Aha, kuna kitu hapo cha kujifunza. Mambo hayatakuwa yanavyotakiwa yawe mpaka kuna kitu kimefanya. Maisha yako yatabaki vile vile, hali yako itabaki vile vile kama hakuna jitihada za ziada zilizofanyika kwa ajili ya kubadilisha hiyo hali. Narudia tena, hali yako itabaki vile vile. Kama ni tabia mbaya itabaki ile ile, kama ni tabia ya uvivu itabaki ile ile, kama ni tabia ya uchoyo itabaki ile ile, kama ni tabia ya wizi itabaki vile vile. Kama kutakuwa hakuna jitihada za lazima ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuibadilisha hiyo hali. Ndiyo maana ulimwengu ulikuwa chini ya utawala wa giza, na mwanadamu alikuwa anatawaliwa na mauti, na mwanadamu alikuwa anapita katika mazingira magumu sana. Na Yesu au Mungu akaona ili jambo litokee lazima nimtume mwanangu. Ili jambo litokee duniani lazima nimtume mwanangu. Na ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanaye ulimwenguni ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Maana kuna mambo hayatabadilika kabisa mpaka jitihada binafsi za lazima zifanyike mahala fulani. Ulimwengu unapouona umeharibika, kuna jitihada mahali, kuna mahala watu wanachochea ili ulimwengu uwe kama ulivyo leo. Ulimwengu hauwi hivi na matukio ya ajabu. Mara leo unasikia baba amebaka mwanae, leo unasikia mzee si amebaka binti ya miaka 2. Unajiuliza, haya mambo imekuwaje? Kuna mahala kuna chochea. Mara usikie leo hii sijui unajua si mwanaume amekufa kwa sababu ya mapenzi, amekataliwa na mpenzi wake. Unajiuliza, inawezekanaje kama mtu mwenye akili timamu kabisa eti ameenda amechumbia binti au ametongoza binti kwamba anataka tuwe na mahusiano na wewe, alafu binti akasema hapana, unajua mimi hapana, eti huyu Mtu anasema unajua siwezi kuishi na wewe bila wewe, acha niende nikafe tu. Hiyo sio jambo la kawaida. Kuna mahala fulani mambo yanakorogwa, kuna mahala fulani mambo yanatengenezwa, mambo yanasukwa. Unashangaa linatokea tukio la mtu anajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Unashangaa kuna mtu anajitupa kwenye nani kwa sababu si amefanyia si nini. Kwa nini? Kuna mahala jambo linaendelea. Na ndio maana usipojua kuyadhibiti mambo utajikuta unachanganyikiwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninadhibiti kila tabia inayoendelea kwenye maisha yangu. Sema ninadhibiti kila hali inayoendelea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo huwa hayatokei kwa bahati mbaya, kuna mahala vitu vinapoendelea. Tunaona huyu malaika, ili badiliko litokee, Mungu analazimu kumtuma malaika wake wa saba apige baragumu. Kwa nini? Ni saa ambayo falme za dunia zinatakiwa ziwe za mwanakondoo. Maana yake ni kufuta utawala wa giza, maana yake ni kuondoa utawala wa giza. Na ndio maana kwanza huyu malaika kwanza ana nguvu, halafu juu ya kichwa chake kuna upinde wa mvua na kuna wingu, halafu macho yake ni kama jua linalowaka. Maana yake ukikutana naye unakimbia, maana yake sio wa kawaida, maana yake anaongea vitu visivyo vya kawaida. Na ndio maana kuna watu wanasubiriwa duniani leo watokeze waanze kuiongelesha dunia. Dunia haijawahi kuongeleshwa, dunia haina aibu. Dunia unavyoiona haina aibu. Zamani dunia ilikuwa ina aibu. Maana yake nini? Unakutana na mtu anaweza kujificha. Leo watu hawajifichi tena, wanafanya vitu hadharani, ni kuonyesha dunia haina aibu. Maana yake ile akili ya aibu ilishaondolewa. Dunia sasa inahitaji mtu ambaye ana uso wa chuma, ana uwezo wa kuikabili dunia vile vile ilivyo na akaishinda kwa damu ya mwanakondoo. Tunayo damu ya mwanakondoo, ina uwezo wa kushinda falme na mamlaka zinazoendelea gizani kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Mimi na wewe ndiyo Mungu ametuandaa vile vile tulivyo, vile vile tunavyoonekana. Yawezekana hujasoma, yawezekana hujui chochote, lakini Mungu amekuandaa kwa ajili ya saa ya mwisho. Kuna mambo yatabaki vile vile kama hakuna jitihada zilizofanyika, na lazima jitihada zitokee kwa jina la Yesu. Hata kwenye maisha yako, ili utoke kwenye hali fulani, iwe ya magonjwa, iwe ya umaskini, kuna jitihada zako binafsi lazima uzifanye. Na ndio maana maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Wewe lala uone kama kuna mambo yanatokea, lala uone. Wewe kaa tu, miguu yako umeinyosha kwenye meza, alafu useme chai itakuja hapa, au lunch itakuja hapa, au dinner itakuja. Utajikuta inafika jioni hujanywa breakfast, haujala dinner wala haujala lunch. Kwa nini? Kwa sababu ili lunch ije lazima jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama kweli tunakuwa serious, tunataka tuone mabadiliko katika maisha yetu, kuna mambo lazima tufanye, kuna vitu lazima tufanye. Tena tunafanya pasipo na haya ya uso, pasipo kuwa na kigugumizi chochote. Maana kama ni wakati wa kusema, lazima useme huyu anafaa au hafai, lazima useme. Huwezi kujua, maybe labda tumsubiri kwanza kwa muda, ama anafaa ama hafai. Maandiko yanasema yule malaika akasema hakuna wakati tena. Maana yake akalia akasema hakuna wakati tena, wakati ulishapita wa kuanza kubembelezana, wakati ulishakwisha wa kuanza kusubiriana. Huu ni wakati wa action, ni uso kwa uso, ni mdomo kwa mdomo, ni ngumi kwa ngumi, ni jino kwa jino. Nasema inuka kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya maisha yako kubadilika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kutokea mpaka kuna hatua imechukuliwa. Kuna mtu anasema hivi, unajua mimi siwezi kuomba. Unajua hutaweza kuomba mpaka uchukue hatua. Mtoto anapozaliwa, ili aweze kufikia mtu mzima na apitie hatua zote, kuna hatua lazima achukue. Hatua ya kwanza atakayochukua, akitaka atambae, ataanza kusota kwa matako. Maanake hiyo ni hatua. Watu watamcheka, oh, anasota kwa matako. Hakuna aliyeanza kukimbia, kila mtu alipitia hapo, alisota kwa matako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtoto umezaa hajawahi kupitia hatua hiyo, mshukuru Bwana kwa sababu Mungu amekupa neema. Lakini kuna hatua lazima amezipita huyo mtoto, na lazima zile hatua, hauwezi kuwa mtu mzima tu. Yaani umezaa mtoto ana ndevu, umezaa mtoto ana meno, umezaa mtoto ameshakuwa tayari mtu mzima, umezaa yani ana kila kitu, anaweza kuongea, mama naomba nipe nyonyo ninyonye. Unajiuliza mtoto ana mwezi mmoja naomba nyonyo anyonye, huyu ni mtoto au nini? Maana yake amevuka hatua. Lakini mambo yote unayoona duniani kuna hatua, ili yatokee kuna hatua lazima ichukuliwe.
Amen.
Ili maisha yako yabadilike kuna hatua lazima uchukulie. Kama ni hatua ya kiuchumi, uchumi wako ukoje? Uchumi wako unaonekanaje? Kuna hali gani unaipitia kwenye uchumi? Lazima utafute taarifa sahihi zinazohusiana hali yako. Kama ni afya, tafuta taarifa sahihi zinazohusiana afya yako. Kama ni mabadiliko kwenye eneo fulani, tafuta taarifa sahihi, usitafute bora taarifa. Shida iliyopo, kwa nini hakuna matokeo mazuri kwenye hatua ambayo tunachukua? Umejaribu kutafuta taarifa isiyo sahihi. Yaani una taarifa lakini si sahihi, una taarifa lakini si yenyewe. Na ndio maana hili jambo la kumuomba Mungu sana upate maarifa yaliyo sahihi, sio kuingia darasani tu ndio kunamfanya mtu afaulu, no, lakini lazima upate taarifa sahihi ambayo itakupelekea wewe si tu kufaulu, lakini uwe na ujuzi kwenye darasa ulilopita, kwamba umepita kwenye darasa. Baada ya darasa ukipewa mtihani, maanake unafaulu. Lakini haiwezekani umepita kwenye darasa umepewa mtihani, unang'ang'aa tu macho, unamangamanga tu, hujui cha kujibu. Maana yake muda wako wa kukaa darasani umeupoteza. Sema nakataa kupoteza kwa jina la Yesu. Sema nakataa kupoteza kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya kupata na kupoteza ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kupoteza. Sema nakataa kupata na kupoteza. Mimi nitapata, na nikipata nimepata haswa, nimepata haswa, nimepata haswa. Nikipata afya nimepata haswa, nikipata utajiri nimepata haswa, nikipata wokovu nimepata haswa. Nami nakutamkia upate kwa jina la Yesu. Nakutamkia upate kwa jina la Yesu. Unapoenda kazini upate kule kazini kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako unapoenda kufungua biashara yako, nasema upate kwa jina la Yesu. Ninapotamka maneno haya nayatamka kutoka ndani ya vilindi vya Baba wa mbinguni, nasema upate. Roho ya kupata iwe juu ya maisha yako. Wanao wapate, mumeo wapate, ndugu zako wapate, na wewe upate, na hakuna atakayepatwa na mabaya kwa jina la Yesu. Na amuru mabaya yaliyoandaliwa yasikupate wewe, wala wanao, wala mumeo, wala mkeo, wala ndugu zako, wala wazazi wako. Hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Lazima upate, na hayo ndio maombi yangu, upate.
Amen. Amina.
Hatua yako moja iwe na faida ya watu 100 kwa jina la Yesu. Upate kwa jina la Yesu. Kama wewe unafanya biashara, natamka milango ikufungukie upate kwa jina la Yesu. Kama umeajiriwa kwenye kampuni mojawapo na kuna mazwazazaza yanaendelea kwenye ile kampuni, nasema ile mali ambao wamechuma na wakakuibia, Mungu awanyang'anye kwa jina la Yesu, akupe wewe kwa jina la Yesu. Hilo jambo linawezekana.
Amen.
Hilo jambo linawezekana. Labani alikuwa mkorofi, alikuwa mlaghai, alikuwa anaonea watu kwa habari ya mshahara, alikuwa anaonea watu kwa habari ya kuwapa haki yao. Maandiko yanasema ikafika siku moja Mungu akamnyang'anya mali yake yote, akampa Yakobo. Wewe Yakobo kwenye ile kampuni, wewe Yakobo kwenye ile taasisi, wewe na Yakobo kwenye ile nchi, wewe Yakobo kwenye ile taasisi, nasema wewe Yakobo, Mungu akupe mali yote ya Labani kwa jina la Yesu. Hebu sema nachukua mali yote. Sema nachukua mali yote. Maana yake Lucifer ndio Labani wetu. Lucifer ndio Labani, amejikusanyia mali na anajaribu kuwapa watu kwa kuwaonea. Lazima uchinje mwanao ndio upate mali. Achinje nani? Watu wangu sichinji na mali napata. Unajua lazima umtoe mama yako kafara ndio upate mali. Mwambie mama yangu simtoe kafara na mali napata kwa jina la Yesu. Wewe unajua mtoe mkeo kafara, unayempenda sana mtoe kafara ili upate mali. Mwambie nitapata mali bila kutoa kafara, maana ni haki yangu nipate. Sema na kunyang'anya kwa jina la Yesu.
Kunyang'anya kwa jina la Yesu.
Lazima mnyang'anye, na hii ni lazima iwe serious. Hii ni serious.
Ni serious case. Mambo yanayoendelea leo hii dunia haina aibu. Inahitaji watu ambao wanaweza kukabiliana na changamoto za dunia. Sio wewe ukisemwa tu unaduna unazila mikono weka mfukoni, unajua wamenisema sana, wamenisema sana. Yaani mimi nashangaa kabisa hili kanisa wanasema sema watu wanasingiziwa kitu cha uongo, cha uongo, unanuna hivyo, unazila hivyo, unaacha na kanisa. Utafika kweli wewe?
Au wapi?
Unafika wapi uende wewe?
Hapo.
Wewe umesingiziwa, eti mtu tu amesema tu, amekula ugali wake na maharage na akaamua kusema. Wewe sema, wenzako tumesemewa mambo hapa, lakini tupo hatubanduki na kumkodolea jicho hivi hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Eti oh, unajua basi mimi naamua kuacha leo, naamua kuacha leo kwa sababu watu wanaongea ongea sana. Wewe sikiliza, dunia ndio iko hivyo, huwezi kukosa anayeongea. Hata ukienda chooni wataongea, hata ukienda popote wataongea.
Ongea.
Ni bora ukabiliane nao. Dunia ya leo inahitaji mashujaa, wanahitaji malaika aliyejivika wingu na mwenye nguvu na mwenye uso mkali, akaikabili dunia na akaanza kuzungumza nayo na kuambia sisi tumekuja duniani kuikabili dunia na maswaswa yake na mambo yake, na niko tayari kumkabili yeyote.
Vile vile. Vile vile.
Na kuambia hakuna anayenitisha yeyote, niko tayari kumkabili, niko tayari kutoa ushuhuda wangu, niko tayari kusema neno la Bwana. Hata kama ungesema asubuhi, ukasema na mchana, ukasema na jioni, ninakuongeza na pipi ule umungunye pupi ili angalau ukae sawa sawa, ujue namna ya kuongea, lakini tunasonga mbele.
Amen.
Mwanaweza kusikata tamaa kwa sababu ya mtu anasema,
Usikate tamaa kwa sababu ya mtu anasema.
anakulisha, anakuvisha, unalala kwao. Sasa kama hayo yote hayafanyiki, shida iko wapi? Utakuja kupata asas bure kwa sababu tu hadi mtu hapa, kwa sababu tayari dunia namna ilivyo haina aibu. Dunia haina aibu, imevaa skin tight.
Na ukiona
Sikiliza, dunia imevaa skin tight na inaona jambo la kawaida, inapita na skin tight duniani, inapita barabara na skin tight yake.
na inaona kawaida.
Wewe ndio unashangaa, wengine hawashangai, wana ni kawaida ya kawaida tu, ila wewe ndio unashangaa kwa sababu hujawahi kuona mambo hayo. Ndio dunia imefikia hapo, inahitaji watu ambao wanaweza kwenda kuhubiria watu wamevaa skin tight.
Vile vile walivyo.
Sasa ukiona skin tight unaanza kuchanganyikiwa. Oh, unajua nini? Njoo umevaa skin tight, njoo umevaa blauzia, tunapiga gombo na tunamaliza gombo, tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tuibadilishe dunia.
Amen.
Sikiliza, upako tuliopewa sio upako wa kuhubiri watu waende mbinguni, ni upako wa kuwabadilisha watu. Maana kama unakabiliana na watu kubadilisha, jina la kitu ni kitu chenyewe, na ndio maana hapo watakuja watu waliopinda, lakini kila atakayekuja atanyoshwa.
Amen.
Maandiko yasema palipopinda patanyoshwa, kila bonde litajazwa, kila kilima kitashushwa. Ukikaa hapa nitakushusha, utakaa vile Mungu anavyotaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo maana ya injili inayobadilisha.
Kabisa.
Tunapokea watu wa sampuli zote hapa. Alafu mbaya ni wale waliookoka, sio ambao hawajaokoka. Kwa sababu kuna tabia ambazo tunaziona kwa watu waliookoka hazitakiwi kuwepo.
Walioko.
Unajiuliza, mtu ameokoka na anahudumia tena. Huyu mtu ameokoka na tabia hii tena. Unajiuliza, tulifikiri mlevi wa gongo ndio awe na tabia hizi. Sio. Leo hii wanaofanya mambo ya ajabu ni wale wanaosema wameokoka. Eti mtu ameokoka. Unajiuliza, wewe umeokoka na unaacha na ujumbe, hata aibu hauna. Unaliambia nini kanisa? Dunia unaiambiaje? Hayo mambo waachie walevi wagongo, sio wewe. Lakini dunia imevaa skin tight, alafu inapita mbele yako namna hii, unashangaa hii dunia ndio iko hivyo. Na ndio maana lazima badiliko litokee, lazima tupindue pindue, lazima tubadilishe, lazima tutengeneze yote, na kuna nguvu inaachiliwa. Mimi nakwambia hivi, kwa wale ambao umejipanga na ukaamua kukaa kwa kutulia, kuna nguvu Mungu ataiachilia ndani yako, na kila unapotakiwa kupenya milango itafunguka yenyewe, kwa sababu yuko malaika ambaye ametumwa na Bwana kwa ajili ya kuhakikisha unafika unapotakiwa kwenda.
Amen.
Wakati Yakobo, wakati Petro anatoka gerezani, alitakiwa kwenda kwenye nyumba ya kina Roda, na hivyo malaika aliamua kwenda naye na milango ilifunguka Afike safari yake. Leo nasema milango ifunguke ili ufike unakotakiwa kufika, ili ufike kwenye pointi yako, ili ufike mahala pako. Hebu sema funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tutajifunza somo linasema maombi ya vita malangoni.
Amina.
Tunataka tuvipige vita kwa sababu kuna malango yamekaa yamefunga, na unajaribu kupenyeza vitu vyako haviendi kwa sababu kuna lango limefungwa. Na kawaida ya vita huwa zinapigwa malangoni, kwa sababu lango lina sheria. Sheria ya mlango hufunga na hufunguka. Hiyo ndio sheria ya mlango. Kuna wakati milango inafunga tu kwako wewe, ila kwa wenzako inafunguka, ila kwako inafunga, kwa sababu wanajua huyu akipata tumekwisha. Yaani kuna milango inajua huyu akipata, huyu ni mtoaji, huyu akipata atatoa, atanunua speaker, atanunua mic, atasapoti injili, injili itahubiriwa. Kuna watu wataanza kuongea, aja tubane uchumi wa watu ili akome. Hakome mtu hapa. Shetani yuko hivyo, asema acha watu wake nibane uchumi. Kuna mtu mahala fulani anauliza kabisa, awe na watu wake waje kanisani, hawana fedha, hawana chochote, wamechoka mbaya. Nakwambia hivi, alikuwepo mtu anaitwa Daudi mwana wa Yese, alikuwa amekimbilia kwenye bonde, kwenye shimo au kwenye pango linaloitwa Abrahamu. Wakamwendea watu wenye uchungu, watu wenye madeni, watu walioumizwa, na walipoenda kwake wakamkubali vile vile alivyo, na akaanza kuwabadilisha, wakawa mashujaa, wakawa matajiri. Nasema kila uliyekuja hapa umepigia kwa namna yote kiuchumi, utabadilishwa na injili iliyobadilisha, na uchumi wako utakaa sawa, na utafanikiwa, na utakuwa na fedha, na utakuwa na maisha, maisha yako yatakuwa sawa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kaa hapo ukiwa umetulia. Dunia sio rafiki tena, na mbaya zaidi imeambukiza mpaka wanadamu. Wanadamu hawapendani. Wanasema leo hii bora ukutane na simba, sio binadamu. Leo hii kuna watu vijana ukutana njiani na kukata mapanga, wanaitwa panyaloni. Unajiuliza panyaloni tena unatokea wapi? Yaani wewe mwanadamu mwenzako unamkata mapanga, niache jamani nakata tu, niache jamani nakata tu. Bila huyu ni mwanadamu kweli? Sio mwanadamu. Dunia imeambukiza viumbe waanze kuwa na tabia mbaya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninadhibiti katika ulimwengu wa roho kila kinachoendelea, kila kinachoendelea kibaya kunijia mimi au wanangu au watu wangu au familia yangu. Sema nadhibiti katika bahari, katika anga na katika mbingu. Yule malaika wa saba ukimwona, Biblia inasema mguu wake mmoja amekanyaga baharini, mwingine amekanyaga nchi kavu, alafu ameinua mikono yake mbinguni. Maana yake nini? Anadhibiti mbingu, anadhibiti bahari, anadhibiti nchi. Maana yake Mungu ameamua kuingilia kati. Duniani yupo, mbinguni yupo, kuzimu yupo. Maana yake ameamua kuingilia kati. Ni maombi yangu mwaka 2023 Mungu aingilie kati kwenye uchumi wako, Mungu aingilie kati kwenye afya yako, Mungu aingilie kati kwa watoto wako, Mungu aingilie kati kwa ndugu zako waokolewe kwa jina la Yesu. Mungu aingilie kati. Mungu anakwenda kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiingilia kati, mambo lazima yafanyike. Sasa nisikilize kwa makini sasa, wakati nakwenda kumalizia. Unaona malaika wa saba anapiga baragumu, na anapopiga baragumu yake inasikika sauti mbinguni, na hiyo sauti inasema, sasa falme za dunia zimekwisha kuwa falme za mwanakondoo. Falme za dunia zimekwisha kuwa falme za mwanakondoo. Nimekuambia ili falme za dunia ziwe za mwanakondoo, kuna kitu lazima kifanyike. Huyu malaika lazima apige. Hajapiga baragumu haziji. Ndio maana mpaka leo, kwa sababu hajapiga baragumu hazijakuwa. Na ulimwengu bado uko chini ya utawala au udhibiti wa shetani. Ila nyakati zinakuja ambazo falme za dunia zitakuwa chini ya utawala Wa mwanakondoo. Mwanakondoo ataanza kutawala. Ninapoongea mwanakondoo maana yake nini? Maana yake mwanakondoo popote anapotawala na watu wake wanatawala.
Amina.
Kwa nini wewe hautawali? Hauwezi kutawala kwa nguvu zako, kwa akili zako. Lazima mwanakondoo aingie kazini, na ndio maana lazima mwanakondoo akiingia kazini, mambo yako utaanza kuona yanakaa sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwanakondoo anatawala na watu wake wataanza kutawala. Kumbuka tangu mwanzo kusudi kubwa la Mungu la kumuumba mwanadamu ni kutawala. Haujaumbwa utawaliwe. Hapo ulipo unatawaliwa na kila kitu. Umejaribu kuvunja laana, lakini bado hali haibadiliki. Umejaribu kuvunja maagano, lakini hali haibadiliki. Umejaribu kuvunja mafundo uliofungwa, lakini bado mambo hayabadiliki. Hali yako iko pale pale. Umekunywa mpaka vitu vingine haukupaswa unywe, lakini bado hali yako iko pale pale. Maana yake nini? Maana yake falme za dunia zinakusukuma, kwa sababu yuko mfalme wa giza, Mungu wa dunia hii, ambaye ameshika hatamu na anawastawisha watu wake, anawastawisha watu wake, anawastawisha watu wake. Ndio maana leo hii mtu ambaye hana Mungu unamkuta amestawi. Maisha unaisha ni magumu sana kuliko ambaye hata hana Yesu. Ana uwezo wa kula, ana fedha, maisha yake vizuri. Sio anayo sana, lakini kuna vitu vinamwendea vizuri. Ila wewe asubuhi ukiamka rikapasha taramanduru, sio naenda kutembelea wapi leo? Si nani nimpige kibomu leo. Yaani unamaliza kuomba yaani unaomba lakini kwenye akili yako unasafu watu. Nani ni muombe 10,000? Nani ni muombe 20,000? Nani ni muombe? Yaani ukimwona mtu amevaa vizuri, nasema hapa kipo hapa. Hawanaga wale wamevaa tu vizuri. Ukimwona mtu kidogo amekaa, nasema hapa lazima hapa ngoja nikampige kibomu. Mbona amependeza huyu leo? Nafikiri mambo yako sawa. Mwenzako amependeza tu, na yeye pia ni kama wewe amechoka tu. Ndivyo alivyokuwa yule mtu aliyepooza ambaye ni kiwete. Aliwaona Petro wameshani, wamevaa, wamechomekea, wamepiga pasi, wamevaa tai zao, wanatembea watanashati wa watumishi wa Bwana, lakini mfukoni hamna njululu. Mfukoni hawana njululu, hazipo yani. Unasema hapa pesa dhahabu tunapata. Sasa wasikiliza, hatuna fedha wala dhahabu, leo tuna mwenye fedha. Haleluya. Haleluya. Hayo ndio maneno ya walokole. Unajua mimi hapa sina nini? Mimi sina fedha lakini ninaye mwenye fedha hapa. Haleluya. Ninaye mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana. Utamla Bwana wa mabwana? Utamvaa Bwana wa mabwana? Huwezi kumvaa. Na ndio maana ukishuka jukwani unaanza kuwaza sasa watakuja wanaendaje shule. Lakini nakwambia wewe si pale uko unaongea pale ulifaa unajua unaongea ongea tu. Sasa kaa hapo unakaa unawaza, muda wa kuomba hata hauna, unakuwa unawaza sema ise ndio majaribu yanaanzia hapo sasa. Unageuza haya mawe kwa mikate. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa kila aliyekaa kwenye maisha yangu, anayepambana na kesho yangu, awe mwanadamu yeyote yule, ninamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia mvua ya mawe imshukie pale alipo na